Yo, leo nipo zangu mtaani hapa leo nauliza watu swali simple sana. Blaza vipi?
Eh, swali inakuwaje?
Kama kawaida
Mchicha tu yani.
au sio?
Eh, yani cheleko.
Shika mic.
Niambie brother.
Wanakuhitaji.
Wananiita J1.
A1.
Yes.
Unaweza kumsaliti rafiki yako kwa sababu ya pesa?
Ah, yani ni very simple sana kwa sababu hata mimi mwenyewe vile vile nikichelewa tu na hata nisaliti.
Ah?
Eh, yani hiyo sio swala la kuuliza. Hiyo ni kawaida sana yani. Kwa sababu hata mimi vile vile nikichelewa naye hata nisaliti. Kwanza kusaliti saliti kivipi kwanza?
Kumsaliti mfano mmeenda kwenye mchongo, si ndio?
Ehe.
Umepiga mchongo kama milioni 50 au milioni 30.
Ehe.
Alafu kwenye kugawana ndio hapo unamchenjia, kama unamuua unamfanya chochote, ili mradi mzigo wote huwa kwako wewe.
Kipengele hicho. Tunaangalia na wakati wenyewe uliopo na mazingira yenyewe jinsi yalivyo. Kama swala la kuwezekana litawezekana.
Lakini utaweza au utaweza?
Nitaweza.
Utaweza.
Eh.
Kwa hiyo pesa ina nguvu kuliko rafiki.
Yaani pesa ina nguvu vizuri kabisa kwa sababu hata wewe mwenyewe rafiki vile vile unaweza nao ukacheza naye dili, dakika ya mwisho ukichelewa atakuwa wewe. Basi bora na wewe uwahi tu utauambulie.
Ah, au sio?
Eh.
Basi poa, wamesema nakuhitaji.
Wananiita J1.
A1. Poa, shukrani ndugu yangu. Eh bwana, jamaa akasema anaweza kumsaliti rafiki yako. Ngoja tumsikilize na huyu hapa. Sasa vipi?
Safi bwana, kwema.
Kwema, wanakuhitaji.
Wananiita James hapa William.
James.
Eh.
Unaweza kumsaliti rafiki yako kwa sababu ya pesa?
Ni kitu ambacho kinawezekana kutokana na mazingira. Hii ni kitu hakipingiki kwa sababu inategemea na mazingira ambayo yanakuwepo na hiyo pesa kiasi gani.
Eh? Lakini unaweza.
Ni kitu ambacho kinawezekana.
Hasa mfano mmeenda mmepiga dili kama la milioni 50 au 60.
Milioni 50.
Alafu kwenye kugawana sasa unamchenjia au unamsaliti.
Inategemea sasa inakuwa situation gani. Kwa mfano kama tuko wote pamoja hivi kwenye kugawana pesa, nitakiwa pesa igawane, tutagawana. Lakini kama yuko labda situation tofauti na mimi, pesa labda naye mimi naweza kumdhulumu nikamkabineti vile vile, ni kitu ambacho kinawezekana.
Inawezekana. Hapo tunazungumzia usaliti.
Ndio usaliti. Kuna usaliti, kumsaliti yani kumkiuka kama pesa ziko pale kwa pale, lakini kama yuko mbali na mimi basi hii kitu kina kudhulumiana, ndadhulumiana.
Basi poa poa.
Bwana, mimi naitwa Innocent Charles. Nilisikia maswali ambayo wanaouliza majirani zangu hapa kuhusiana na kusaliti. Mimi mtu wa kwanza kusaliti, na msaliti vizuri sana tena na mnyonga nywi kwa kitanzi.
Ambaye amesema namna ambayo hivi kumsaliti rafiki
Bwana, kutokana na pesa ni shetani, pesa ni chakula kilichopikwa over biriani. Yani katika 100% labda 1.25% kuto kumsaliti, lakini asilimia zilizobaki zote ni kumsaliti kutokana na pesa. Shetani, haramu kabisa, haramu. Ukipiga milioni 50 yani alo, yani unaenda kula bata mbali na eneo la tukio kabisa, hususan labda unaenda hata kulizima South Africa huko na ukaendelea na maisha vizuri tu, ili mradi milioni 50 isikuporonyoke ukaja kukutana naye au ukaja kupata lawama za ajabu ajabu nyingine sizo stahili.
yako.
Mimi nimeshasalitiwa sana, nimesalitiwa hususan kipesa kama hivyo, nimeshadhulumiwa, nimeshasalitiwa mchumba waifu, nimeshasalitiwa, yani baadhi ya usaliti mwingi tu umenipitia juu yangu, na mimi ndio maana nikapata fundisho. First ulivyoniuliza sijataka kuremba, nikakwambia namsaliti hata baba mzazi, yeah. Paka baba mzazi sasa ukampiga chini na ukala mkwanja ukala chochote,
Amini mzee anaweza asiamini.
anaweza asiamini alo, kwa sababu amekulea, amekumenyea mavi, amekusomesha.
Nimependa kauli yako. Na pesa nini? Pesa
Pesa ni sabuni ya roho, pesa ni mchongo, pesa
unyama unyama.
nyama mtupu.
Eh bwana, nipo na ndugu zangu hapa, naona huyu jamaa wangu yupo kwenye harakati harakati zake hapa, anapambana pambana. Anakwambia mimi naweza kumsaliti rafiki yangu kwa ajili ya pesa. Eh bwana, Hebu tuangushie comment yako, unaweza kumsaliti rafiki yako kwa ajili ya pesa?
Eh bwana, safi ndugu yangu. Namshukuru Mungu bwana.
Unaweza kumsaliti rafiki yako kwa ajili ya pesa?
Kwa upande wangu mimi siwezi kumsaliti wala kumzuru kwa sababu ya pesa. Pesa zinatafutwa, uhai hautafutwi kwa pesa. Kwa hiyo unaweza ukamwacha tu. Kama ilikuwa ni riziki yako itarudi, na kama si riziki yako haitarudi. Huyo rafiki atabaki kuwa rafiki yangu. Pesa maua bwana.
Mimi nimetoa mfano hapa kwa watu kama sita. Ila mfano mimi ni mfano mmeenda kupiga dili la milioni 50.
Nategemea na hilo dili la milioni 50 tumeuza nini au tumefanya biashara gani mpaka tumepata dili ya milioni 50? Tumechimba madini au tumefanyaje labda?
Issue yoyote, yani mmefanya issue yoyote mkapata mshindi wa milioni 50, kwa hiyo inabidi hela mgawane.
Naam. Mimi nitampigia simu ndugu yangu, kama wewe umeamua kula zote, haya kula, basi mimi nitumie hata laki inanitosha. Maana na imani ndio itakuwa riziki yangu. Kama atatuma laki, sawa inatosha. Itakuwa ndio riziki yangu. Kama atakula yote asiponipa hata shilingi 100, basi haikuwa riziki. Mimi na imani ambacho riziki kinakuja chenyewe kimenyooka. Kila mtu na nafsi yake bwana. Mimi siwezi kumsemea mtu. Kila mtu na nafsi yake na jinsi alivyoumbwa. Haya sasa.
Ah, Selemani Mkange.
Jomba vipi?
Poa vipi?
Kama kawaida, unaweza kumsaliti rafiki yako kwa ajili ya pesa?
Siwezi kumsaliti rafiki yangu kwa ajili ya pesa bwana.
Huwezi.
Siwezi.
Kwa nini huwezi?
Kwa sababu siwezi kwa ajili gani? Hasara pesa, hasara roho pesa makaratasi. Yaani uweze kumwona mwenzako kwa ajili ya pesa, kwa sababu pesa zinatafutwa.
Mshindi wa milioni 50. Milioni 50.
Milioni.
Mnatakiwa mgawane wewe na rafiki yako. Alafu wewe ndio ukiangalia maisha yako una shida kweli kweli. Alafu pesa umekabidhiwa wewe, ndio inabidi uende kwa rafiki yako mkagawane.
Pesa nimekabidhiwa mimi. Abidi pesa nichakachue kidogo kidogo nimpe kidogo nichukue bwana.
Hapo tunazungumzia unaweza kumsaliti
Siwezi kumsaliti.
na kuchukua hela zote anazichukua wewe.
Inabidi hela hizo tugawane mimi na yeye.
Kwa hiyo huwezi kumsaliti.
Siwezi kumsaliti.
Wanakuhitaji, wanakuhitaji.
Mimi Selemani.
Selemani. Poa pamoja.
E bwana, naitwa Naki msanii au Nakioze. Kwamba swala ambalo lilokuwepo hapa kwa leo kwamba kujadili kuhusu kwamba kumsaliti rafiki yako kisa pesa. Je, inawezekana? Kwangu mimi kama mimi naona inawezekana, ila inategemea kwamba na uko katika wakati gani au katika jambo gani ndio mnasalitiana. Kwa mfano labda mimi nina matatizo yangu, nina mambo yangu kibao, yani kwamba vipengele vyangu kama masuala ya makodi nini, au mamangu anaumwa, afu kwamba tumepata pesa ambayo ipo nyingi ambayo inaweza ikakidhi swala langu mimi. Umeona? Mimi kwa wakati ule nitamsaliti, ila nitakapomaliza jambo langu nitaenda kumwelekeza, bwana, ndugu yangu, kuna moja mbili na tatu nimekusaliti, lakini kwamba sio kwamba napenda, ila sikupenda kwamba liko hivi. Kama muelewa atanielewa, kama sio muelewa hawezi kunielewa. Kwa hiyo ndio hivyo, kumsaliti inawezekana, ila inategemea kwa wakati gani au kwamba solution gani ambayo ulikuwa nao kwa muda huo. Hivyo tu, kwangu mimi inawezekana.